Kamanda Georgina, licha ya kuwa kwa sasa amehamishiwa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Manyara, lakini amefika kukabidhi malighafi ya ujenzi ikiwa ni hatua ya kutimiza ahadi yake aliyoitoa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali wanafunzi wa madrasa hiyo.
Tarehe 26 mwezi wa pili 2022 nilialikwa kuwa mgeni rasmi ni mahali hapa kwenye madrasa. Watu walikuwa wanamaliza mafunzo. Katika changamoto ambazo walizitoa, walisema kwamba wana darasa moja, watoto ni wengi zaidi ya 200 na kina mama, lakini pia hawana choo kwa sababu choo tundu ni moja. Kwa hiyo niliguswa nilipoona jengo la zamani, hiyo moja kwa moja nikaanza kufanya mchakato wa kupata material kwa ajili ya ujenzi wa hilo darasa pamoja na ukarabati wa hili darasa, lakini pia tutajenga na kile choo. Kwa hiyo kama unavyoona nimekuja kukabidhi matofali ya kutosha, kuna kokoto, kuna mchanga, kuna cement ipo, lakini na fundi tayari tumeshampata ambaye atakuja kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Idi Motalika, mwalimu wa Madrasatul Nurul Yaqin, anaeleza hali ilivyokuwa awali.
Tulianza kusoma chini ya miti, ikaonekana hapana, wanafunzi ni wengi, tufanyeje? Kwa hivyo toka mwaka 96, 97, 98 tukawa tunatafuta tafuta watu wa kuweza kutusaidia. Tukapata mhisani mmoja akatujengea madrasa moja ambayo ikawa ndio chachu ya kufanya madrasa hii wanafunzi waongezeke. Lakini toka mwaka 96 mpaka leo hii 2022 wanafunzi wamekuwa wengi mpaka wakina mama na wazazi wa kiume wakahitaji kusoma. Tukaona iko haja ya kuendelea kuwatafuta watu ili waweze kutujengea darasa jingine.
Hapo ndipo uhitaji wa ukarabati na ujenzi wa madarasa mengine ukawa mkubwa, na Kamanda Georgina akalivalia njuga swala hilo.
Afande Georgina tulimwalika tarehe 26 mwezi wa pili, tukamuonyesha changamoto zetu, tukamsomea risala na tukamuomba vile ambavyo tunavyovihitaji ili aweze kutusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini leo amekuja kutukabidhi vile ambavyo alikuwa ameahidi kwamba atatengeneza madrasa hii ya zamani ataikarabati, lakini pia vile vile madrasa hiyo ya wakina mama ataitengeneza kwa sababu ameguswa yeye kama mama.
Akina mama wanaosoma katika madarasa hiyo wakawa na haya ya kusema.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha sana mahitaji aliyotuletea ofisa wetu wa kamanda wa polisi kutokana na changamoto tulizokuwepo nazo katika madrasa yetu, sababu tuna changamoto muda mrefu katika madrasa yetu. Madrasa yetu imekuwa chakavu, bado katika upande wa madrasa ya kina mama kumekuwa na hali sio nzuri, kwa sababu mpaka watoke wanafunzi wadogo ndo na sisi tunaingia. Kwa hiyo sisi tumepeana zamu, watoto wanaingia mchana, jioni, na sisi pia tunaingia baada ya sala ya Isha. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki alichotujalia, tunamwombea dua pia dada yetu, Allah amfanyie wepesi, azidi kupata zaidi ya hivi alivyotuletea, awe na moyo wa kujitolea.
Kwa kweli tunashukuru kwa tulichojaaliwa kwa siku hii ya leo na tulichokabidhiwa na dada yetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila jambo lake la heri, pia shari Mwenyezi Mungu amwondolee. Kikubwa kwamba tumepokea na tunasema asante. Pia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sisi pamoja na yeye inshallah, amina.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.